Kuna kuwa na hii kazi ya ukopeshaji wa pesa. Kazi ya ukopeshaji wa pesa ni hatari sana, sababu unajua inakuwa na a lot of risks in it. Na risks zenye kazi inakuwa nayo ni kuwa wale watu wenye unakopesha pesa, hao watu ni werevu na njia zao. Wengine wako na watu wao wanajuana kule kwa NTSA. Aha, wengine unakuta wanaweza chinja gari, wengine wanaweza sema imepotea na haijapotea, wengine wanaweza pindua namba, gari ilikuwa on transit to Uganda, waidivert to Kenya na ichukue pesa halafu iende Uganda. So unajua kazi ya kukopesha pesa inakuwa na mashida mingi, lakini shida moja ya ukopeshaji wa pesa ni shida yenye inakuwa na hiyo kazi yenyewe, pesa zenyewe. Sababu nimeangalia nikajiuliza, tunaweza saidia hii credit aje? One, kama kwetu ukopeshaji wa pesa, na sisi hatukuangi na pesa mingi, hatukopeshangi pesa mingi, lakini kwetu ndio one of the few places kwenye ni kuzuri kwenye unaweza kopa na pesa ikusaidie. Sababu maybe sisi huwaga tunaangalia hii pesa yenye unakopa inaweza kukusaidia aje. Kama saa hii nimeangalia na nikajaribu kuangalia hii economy, pesa ukikopeshwa na zaidi ya between 25% per annum to 35% per annum. If it goes beyond 35% per annum, ama 30% per annum, if it goes beyond 35% per annum, hii pesa lazima hata hiyo pesa itakusumbua. Sababu nikiangalia kitu ya kwanza, hakuna mtu mwenye ameweka biashara hali. So that is why tuseme saa zingine utaenda upatane na watu wenyewe wanakwambia sijui watakukopesha hii pesa na 50% mwaka, sijui watakukopesha na ngapi. Wacha nikwambie kitu, hiyo pesa ikienda beyond 35% kwa mwaka, hiyo pesa hata ukue nani, hiyo pesa lazima itakusumbua. So it's good to gauge, eh? Ukienda kuengage mtu akukopeshe pesa pahali, uweze kuelewa nayo economy inasema nini, sababu huenda economy ikuwe inasema otherwise.